Morning, karibu ndani ya Ayo TV pamoja na millardayo.com. Ni siku nyingine tena, karibu tuweze kuangazia habari katika magazeti ya Tanzania kwa asubuhi ya leo katika kurasa za mbele pamoja na kurasa za nyuma. Mimi ni Pasco Mwakioma, naanza na gazeti la Tanzania Daima. Lissu Spika Job Ndugai mnyukano mpya, asema hajalipwa, aanika anachodai bungeni. Korona yatibua ratiba ya
Pasaka kanisa Katoliki, lakini kumradhi James Mbatia. China yapiga marufuku kula nyama ya mbwa pamoja na paka. Lakini shahidi kesi ya Zitto adai alishuhudia maiti 20 msituni. Zimamoto wafanya mabadiliko ya makamanda. Habari zaidi katika ukurasa wa 8 katika gazeti hili. Upande wa habari za michezo, Simba Azam mambo safi, vikao kuamua hatma ya ligi kuu. Lakini Maxime, siasa za Simba Yanga zimenijenga. Vanessa Mdee avunja ukimya. Hili ni gazeti la Tanzania Daima. Gazeti la Uhuru Vijijini leo linatuambia LATRA yaleta ahueni udhibiti wa korona. Mlinzi atuhumiwa kubaka mtoto mahakamani. Gazeti hili katika ukurasa wa 3 ndio habari hii inaendelea. Lakini amshukuru Rais Magufuli kumsaidia kupata haki. Ukitaka kujua nani, basi habari hii inapatikana katika ukurasa wa 20 wa gazeti la Uhuru. Hatua zilizochukuliwa na serikali kupambana na korona, habari zaidi katika ukurasa wa 11. Lakini jinsi ya kujikinga na korona, kuna namba za simu hapa unaweza ukazipiga ambapo ni 0800 1 10 12 4. Katika upande wa habari za michezo inatuambia Tarimba ashangaa, lakini kipa Gor Mahia aitamani Yanga, mastaa Simba watangaziwa vita. Hili ni gazeti la Uhuru asubuhi ya leo katika ukurasa wa mbele ndivyo ambavyo linaonekana, na katika ukurasa wa nyuma basi linaonekana hivi. Nishike gazeti la Majira, gazeti hili la kila siku. Madaktari wataka vifaa kukabiliana na korona. Washauri wagonjwa wenye kisukari, VVU, shinikizo la damu, maumivu ya mgongo wapewe dawa za miezi 3 badala ya mmoja kupunguza msongamano. Mbunge Kubenea aapa kutohama Chadema. Hukumu ya mkurugenzi Jamii Forum yaahirishwa tena. Korona yaleta tishio la uhaba wa chakula, lakini mwanamke auawa kikatili, mgoni naye hakatwa mikono. Mkuu wa zimamoto apangua makamanda. Hili ni gazeti la Majira. Kubenea hapa kutohama Chadema. Katika upande wa habari za michezo, vigogo Yanga wamshangaza Era, wataka asiwavuruge. Michuano ya Wimbledon sasa hadi 2021. Hili ni gazeti la Majira. Gazeti la Mtanzania, janga la korona la pukutisha ajira. Chama cha madaktari chataka serikali kutoa dawa za muda kwa wenye magonjwa ya muda mrefu kupunguza msongamano hospitalini. Lakini daladala za muda kupewa kibali kudhibiti maambukizi nchini. Kenya wagonjwa wafikie 101, watatu wakifariki dunia. Lakini shahidi aeleza mazito kesi ya Zitto. Mbowe afumua baraza la mawaziri kivuli. Hili ni gazeti la Mtanzania. Simba Sports Club wasubiri maamuzi ya wasimamizi wa ligi. Jay-Z Rihanna wachangia bilioni 4 kupambana na corona. Hili ni gazeti la Mtanzania. Gazeti la Habari Leo, wabunge waipongeza serikali ya JPM, wataka elimu zaidi ya corona. Lakini mabilioni ya Benki ya Dunia kufanya haya. Habari zaidi katika ukurasa wa pili. AFDB yaipa Tanzania bilioni kukabili nzige wa jangwani. Marina zikwa viongozi wa msifu. Katika michezo, Niyonzima aimwagia sifa Simba, Shishimbi kimeeleweka Yanga. Lakini Makapu hakuno na mbinu za Eymael. Vanessa, ni muda wa kufurahia maisha sasa. Hili ni gazeti la Habari Leo. Gazeti la Mwananchi, hatuna mahututi wa korona waziri. Sisi kwetu hizi wiki 3 tumepata mgonjwa wa kwanza, kasi ya ukuaji ni ndogo. Maana yake nini? Hatuna hatua tunazochukua zinajitosheleza, tuko katika hali nzuri ya udhibiti. Mboya waingua Mbatia, wabunge wa CUF katika baraza la mawaziri kivuli. LATRA yataka wenye mabasi kuomba leseni kuondoa adha ya usafiri. Lakini serikali tatu ilivyomng'oa Aboud Jumbe madarakani. Gazeti la Mwananchi. Klabu zataka ligi kuu FA zifutwe, lakini Namungo FC yawafungulia milango Kikoti na Lusajo.
Nyota 7 waongezwa kikosi cha Olimpiki. Hili ni gazeti la Mwananchi. Gazeti la Nipashe, korona ya tawala mijadala bungeni. Mbowe atangaza mabadiliko upinzani. Watu 168 wawekwa karantini, wamo madaktari 27. Mbunge ataka udhibiti uongezwe. Baadhi ya viongozi wadaiwa kugoma kupimwa. Hofu ya tanda na manga. Wachimbaji wakulima nyanya wadai kuathirika. LATRA yatangaza neema wenye mabasi kusafirisha abiria da. Kaseja atambia kiwango chake, afunguka silaha pekee iliyomrejesha Stars, asisitiza hakuwahi kucheka wakati timu hiyo. Talib ampigia chapuo Kotei. Hili ni Nipashe hili. Yanga ligi ifutwe tu, Lipuli Mbeya City zaunga mkono Simba pressure juu. Ni gazeti la Mwanaspoti. Mbelgiji Mkude acheni nyie, lakini Rashford ataja kikosi chake cha nyota 6. Sikia Molinga anavyofanya huku. Hawataki korona yaibua mzozo mastaa England kukatwa mishahara. Gazeti la Mwanaspoti hili. Nimalizie na gazeti la Ijumaa linatuambia madaktari Bongo wafunguka dawa 4 za kutibu korona. Shirika la Afya Duniani latoa tamko, lasema inatia matumaini mapya. Wakati video ya fumanizi ikisambaa, mrembo nimelala apartment na Amon siku 3. Posh Queen atupwa nje. Lakini katika ukurasa wa nyuma linatuambia Man U kunoga hivi, Philippe Coutinho agombaniwa England, ubingwa Liverpool kujulikana leo. Hili ni gazeti la Ijumaa. Ndivyo ambavyo nahitimisha kuangalia habari kubwa kwenye magazeti ya Tanzania kwa asubuhi ya leo.